Baraza pia lilibaini dawa inayoitwa Hensha alimaarufu kama Mkongo yenye usajili namba TZ 17 TM 0027 ambayo ilikuwa imechanganywa na dawa ya kisasa ya nguvu za kiume inayoitwa Sildenafil kwa jina maarufu la biashara ni Viagra ama Erecto. Kitendo hiki ni kinyume na sheria na miongozo ya usajili wa dawa za tiba asili na mbadala. Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuanzia leo tarehe 27 Julai mwaka 2022 limefuta rasmi usajili wa dawa ya Hensha alimaarufu kama Mkongo inayomilikiwa na kituo cha Nyasosi Traditional Clinic, na kituo kinaelekezwa kihakikishe dawa hiyo inaondolewa sokoni mara moja kuanzia leo tarehe 27 Julai mwaka 2022, na vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mmiliki wa kituo hicho Bwana Emmanuel Maduhu. Ndugu waandishi wa habari, baraza linaendelea kuwakumbusha wananchi kupata huduma kwa waganga na vituo ambavyo vimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Vilevile baraza linawashauri wananchi kununua na kutumia dawa asili ambazo zimepimwa ubora na usalama pamoja na kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Vilevile waganga wa tiba asili na tiba mbadala wanakumbushwa kujisajili pamoja na kusajili vituo vyao na kuendelea kusajili dawa zao kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo. Muda wa kusajili waganga umeongezwa hadi tarehe 31 Disemba mwaka 2022, ambapo waganga wote wanaojihusisha na tiba asili na tiba mbadala wanatakiwa wawe wamejisajili. Kuanzia mwezi Februari mwaka 2023, baraza litaanza rasmi msako wa waganga ambao wanafanya kazi bila kusajiliwa na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria.
Jina naitwa Ari Rajabu Mtowela, mkazi wa Morogoro mjini. Kwa kweli ili jambo la madawa ya asili nadhani serikali yani imeamua jambo la maana sana, kwa sababu kila mmoja anajifanya dokta, kila mmoja anajifanya anajua anauza madawa. Methali tu ameshaambiwa madawa ya asili ni mazuri, hayana makemiko, basi imekuwa ni tabu. Kwa hiyo sasa yani imekuwa ni kero yani hata huku maeneo ya mtaani, kila mmoja yani anavyojisikia anafanya. Sasa ni kitu ambacho hatari sana. Kwa hiyo serikali nadhani imefikiria jambo la maana sana.